Jambo la tatu na la mwisho, serikali hii imekuwa ikifanya vizuri katika eneo la kuwachukulia baadhi ya watu hatua, kuwafikisha mahakamani, kupambana na ufisadi. Hilo ni jambo zuri. Sisi mwanzoni kabisa 2016 tulisema jambo muhimu Tanzania ni kuondosha culture of impunity, ile hali ya kuona kwamba kuna mtu fulani hawezi kuchukuliwa hatua. Maana tulifikia hatua katika nchi yetu kuna baadhi ya watu wanajiona untouchable. Kwa hiyo kumsikia mtu ana dhamira ya kuchukua hatua dhidi ya watu fulani, tukaona ni jambo zuri, na sisi mwanzoni kabisa 2016 tuliunga mkono. Kumbe na rais naye tunaona amelewa sifa, naye anakwenda kule kule tu. Saizi tunao watu Tanzania ni untouchable, tunao watu Tanzania hawaguswi, tunao watu Tanzania hawasemwi. Na mfano mzuri ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda. Inajulikana kwamba sifa yake ya kisomi ni ya kifisadi, ana vyeti, ana sifa, lakini rais anamtetea hadharani. Tunafahamu kwamba alipitisha makontena bila kulipa kodi kwa njia za kiujanja ujanja. Rais hajamchukulia hatua za kiuwajibikaji, tunafahamu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanakuwa kama hawagusiki. Tunaye mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro anatoa gari la mkuu wa wilaya. Wengine wanaweza kuona hilo ni jambo dogo, sio jambo dogo. Anatoa gari la serikali, gari la mkuu wa wilaya kwa marafiki zake. Hatuwezi kuendesha nchi kihunihuni tu. Yaani mkuu wa wilaya anaweza kutoa gari la serikali akatia mafuta likaenda kufanya shangwe, alafu mkuu wa wilaya huyo asichukuliwe hatua. Kwa hiyo sisi tunadhani kwamba nia ile ya kupambana na ufisadi ilikuwa ni mzuri, lakini pameanza kuzaliwa watu ambao hawagusiki.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.